Kuna wakati kocha wa zamani wa Manchester United Alex Ferguson alilazimika kujiuliza maswali mengi hadi katika mahojiano na wanahabari kuhusu mshambuliaji wake Andy Cole ambaye alikuwa anaelekea siku zake za mwisho za kusakata soka. Cole alikuwa anapitia kipindi kigumu katika maisha yake ya soka akiwa anashindwa kufunga mabao hata katika mechi ambazo zilionekana kuwa rahisi kwa mabingwa hao wa kihistoria katika soka la Uingereza. Hali yake ilikuwa ngumu kwa kuwa mbali na kutokufunga alikuwa akigombea namba na mshambuliaji mpya wakati huo Ruud van Nistelrooy, Ole Gunnar Solskjaer, Paul Scholes na Dwight Yorke ambaye awali alitengeneza naye picha kali katika safu ya ushambuliaji ya United. Cole alishaanza kutokupangwa na Ferguson, wakati mwingine akianzia benchi, na msimu huo wa mwisho wa mwaka 1998 na mwaka 1999 alimudu kufunga mabao 7 tu na kuamua kuhamia Blackburn katikati ya msimu. Aliongoza Blackburn kutoa kombe la ligi msimu wa mwaka 2002, kuiwezesha kufuzu kucheza ligi ya mabingwa wa Ulaya mara mbili ikiwa imemaliza katika nafasi 6 za juu. Aliifungia klabu hiyo mabao 37 katika mechi 100 alizoichezea. Wakati fulani Ferguson alisema haiwezekani ukawa mshambuliaji katika timu ambayo imeshinda kwa mabao 7 halafu usiwemo kwenye orodha ya wafungaji. Ulikuwa ni wakati mgumu ambao aliushinda kwa kuhama. Alistaafu akiwa amefunga mabao 187, idadi ambayo imevukwa na Alan Shearer, Harry Kane na Wayne Rooney. Mtihani wa Mbappe. Hivi sasa mshambuliaji wa hatari wa Ufaransa Kylian Mbappe ana wakati mgumu kwenye klabu yake mpya ya Real Madrid akiwa anashindwa kuziona nyavu kwenye mechi za ligi ya Hispania na ligi za hivi karibuni. Alianza kwa kishindo alipoingia Real Madrid mabao 8 katika mechi 15, lakini ameshindwa kuziona nyavu katika mechi 5 zilizopita na kuibua mjadala mkubwa kuhusu uwezo wake. Ingawa alisajiliwa bila kununuliwa baada ya kuichezea Paris Saint-Germain PSG hadi mkataba wake ulipoisha, kulikuwa na matarajio makubwa kwake kuwa angewasha moto mkali kama alivyokuwa katika klabu na timu ya taifa ya Ufaransa, lakini mambo yamekuwa tofauti. Faraja kubwa kwake ni kocha Carlo Ancelotti ambaye ameonyesha hadharani kuwa upande wake na kumtetea Mbappe kuwa kipindi hiki kigumu anachokipitia ni cha kawaida kwa binadamu yoyote na kinaweza kumkuta mchezaji mwingine yeyote. Mbappe ameshindwa kuziona nyavu hata pale Real Madrid ilipopata ushindi mkubwa, labda tu pale inapotokea vigogo hawa wa Ulaya wakapata penalti. Kocha huyo amewatuliza mashabiki wa Real Madrid kuwa Mbappe hajayumbishwa na ugumu wa kipindi hiki na kwamba amepania kurudisha makali yake na kuwataka kuwa nyuma yake. Dube kikaangoni ndicho kipindi ambacho mshambuliaji wa Yanga Prince Dube anapitia hivi sasa baada ya kuvunja mkataba wake na Azam FC aliyochezea kwa muda mrefu na kujiunga na mabingwa hao watetezi wa Tanzania bara. Kama ilivyokuwa Mbappe, Dube naye alianza kwa nguvu katika mechi za kufungua msimu, lakini anajikuta akipoteza makali yake siku hadi siku tangu ligi kuu ianze. Na si kwamba hapati nafasi za kufunga, la hasha. Amepata nafasi nyingi tena za wazi, ikiwemo fursa ya kuendeleza rekodi na kuifunga Simba mfululizo, kuifunga timu yake ya zamani na nyingine kadhaa, lakini akashindwa kuzitumia baada ya au kipa kupangua mashuti yake au mpira kugonga mwamba. Kosa kosa hizo za mabao zimeibua mjadala mkubwa, baadhi wakisema kiwango chake kimeshuka, wengine wakisema Yanga haikufanya uchambuzi wa kina kabla ya kumsajili na mambo mengine mengi, bali uwezo wa mchezaji huyo kupata nafasi hizo, kwa kuwa hicho pia ni kipaji kikubwa kama ilivyokuwa kwa Cole, aliyekuwa na uwezo mkubwa wa kuwakimbia mabeki na kujiweka katika nafasi huru. Kama ilivyo kwa Mbappe, kocha Gamondi pia amejitokeza kumtetea akimtaka asijisikie vibaya kwa kukosa mabao kwa kuwa ni sehemu ya mchezo. Dube amejiunga na Yanga katika kipindi ambacho klabu hiyo inatafuta mchezaji wa kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele aliyejiunga na Pyramids ya Misri baada ya kuwa na misimu miwili mizuri katika klabu hiyo ya Jangwani. Mayele aliondoka na taji la mfungaji bora akifunga mabao 17. Kabla ya msimu huo alifunga mabao 16 na kuwa wa pili nyuma ya George Mpepo. Haja ya kupata mbadala wa Mayele imejumuisha pia usajili wa mshambuliaji wa zamani wa Simba Jean Baleke ambaye matokeo yake ya mpira ndani ya boksi ni hatari ama fox in the box. Lakini pia yumo Kennedy Musonda ambaye alishirikiana vizuri na Mayele na pia yupo Clement Mzize ambaye ameonekana kuwa hatari kubwa kwa wapinzani kila anapopata nafasi. Ni wazi kuwa mazingira hayo yanampa mawenge kocha Gamondi na mawenge hayo moja kwa moja yanamwathiri mchezaji ambaye klabu na mashabiki wana matarajio makubwa juu yake. Hawezi kumruhusu Dube atumie muda mwingi uwanjani wakati klabu ina haha kutafuta ushindi. Ni lazima atamwita nje na kumuingiza mmoja kati ya Mzize, Musonda au Baleke katika kipindi cha pili Na usisahau kuwa kipindi cha pili ndicho ambacho Yanga huingia na nguvu kubwa inayolazimisha wapinzani kujikuta wakiruhusu mabao. Kwa hiyo Dube hupishana na mafanikio, hupishana na wakati mzuri kwa timu yake, hupishana na nguvu kubwa ya kipindi cha pili, anakuwa hanufaiki na nguvu ya Yanga katika kipindi cha pili. Na mechi chache alizoingizwa baadaye alikuta tayari timu ipo katika mazingira magumu kama ilivyokuwa katika mechi dhidi ya Tabora United ambayo pia alipoteza nafasi ya wazi. Kwa hiyo kama inavyotokea kwa wachezaji wengine nyota duniani, Dube hana budi kuwa imara kiakili ili aweze kukivuka kipindi hiki kigumu katika maisha yake ya soka kama alivyomudu kukivuka kipindi cha majeraha wakati akiwa Azam. Leo MC Alger anayecheza na Yanga yupo nafasi ya pili kwenye ligi huku Yanga akiwa nafasi ya tatu kwenye ligi, ana alama 23, mechi sita za mwisho kafungwa mechi tatu kashinda mechi tatu, huku MC Alger ana alama 17 kwenye mechi sita za mwisho kashinda moja, sare nne na kafungwa moja. Je, unaona mtoto wa mfalme atafungua akaunti ya magoli akiwa ugenini kama akipewa nafasi? Ikumbukwe mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal, mchezaji huyo hakufunga goli lolote na mchezaji huyo alikuwa na siku yake ya Dube Day.